Amesema usimpigie tena simu yake. Kila namba yangu ikiwaka moyo wake huumia. Amesema yale mapenzi yetu yamefika mwisho, na kumbukumbu zangu zimekuwa mzigo usiovumilika. Amesema sasa sina heshima tena machoni pake, ananiangalia kama mtu baki asiye na thamani. Yale maneno nakupenda yamepoteza maana, na nafasi yangu moyoni mwake imefungwa milele. Nikabaki najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Mbona tuliapa milele tumefika mwisho hivi? Machozi yananitafsiri kuliko maneno yangu, maana bado nampenda, bado nampenda. Amesema hataki kuniona tena, sura yangu sasa inamchefua akiniangalia. Oh. Amesema niache njia yake huru, nisiwe kivuli kinachofuata kila anapopita. Oh. Ameamua kumcha Mungu kwanza, akidai zamani alikuwa anamkosea Muumba, lakini moyo wangu bado unaumia kimya kimya, kwa sababu nampenda, ila kwake mapenzi hayatoshi. Amesema nyumbani kwake nisithubutu kusogea, maana amechoka kuvumilia yale yaliyopita. Amesema ameshatoa taarifa polisi kwa tahadhari, nikimletea shida yoyote nitakuwa mshukiwa wa kwanza. Nilisikiliza maneno yake kama hukumu ya mwisho, kila sentensi kikata moyo wangu vipande vipande. Nikamwambia bado nakupenda kuliko jana, lakini akaniuliza mapenzi peke yake yanatosha kweli? Akasema maisha yanahitaji zaidi ya hisia, heshima, amani na sababu za kutabasamu. Ndipo nikagundua nilichokipa jina la upendo huenda kwake hakikutosha kujenga maisha. Na usiku nikikumbuka sauti yake, najiambia labda siku moja atanisamehe, lakini maneno yake bado yananifuata kama kivuli kisichoondoka nyuma yangu. Amesema usimpigie tena simu yake, amesema nisisogele tena nyumba yake. Sasa namkabidhi Mungu maisha yake, na mimi nibaki somo la jana lililopita. Amesema upendo wangu haukumfikia. Amesema mapenzi peke yake hayakutosha, nami nabaki kuwa shahidi wa maumivu haya, nikisimulia watu yote ambayo amesema. Amesema.
Amesema usimpigie tena simu yake. Kila namba yangu ikiwaka, moyo wake umia. Amesema yale mapenzi yetu yamefika mwisho, na kumbukumbu zangu zimekuwa mzigo usiovumilika. Amesema sasa sina heshima tena machoni pake, ananiangalia kama mtu baki asiye na thamani. Yale maneno yanakupenda yamepoteza maana, na nafasi yangu moyoni mwake imefungwa milele. Nikabaki najiuliza kosa langu lilikuwa nini? Mbona tulio hapa milele tumefika mwisho hivi? Machozi yananitafsiri kuliko maneno yangu, maana bado nampenda, bado nampenda. Amesema hataki kuniona tena, sura yangu sasa inamchefua akiniangalia. Amesema niache njia yake huru, nisiwe kivuli kinachomfuata kila anapopita. Amesema ameamua kumcha Mungu kwanza, akidai zamani alikuwa anamkosea Muumba, lakini moyo wangu bado unaumia kimya kimya, kwa sababu nampenda, ila kwake mapenzi hayatoshi. Amesema nyumbani kwake nisithubutu kusogea, maana amechoka kuvumilia yale yaliyopita. Amesema ameshatoa taarifa polisi kwa tahadhari, nikimletea shida yoyote nitakuwa mshukiwa wa kwanza. Nilisikiliza maneno yake kama hukumu ya mwisho, kila sentensi ikikata moyo wangu vipande vipande. Oh, nikamwambia bado nakupenda kuliko jana, lakini akaniuliza mapenzi peke yake yanatosha kweli? Akasema maisha yanahitaji zaidi ya hisia, heshima, amani na sababu za kutabasamu. Ndipo nikagundua nilichokipa jina la upendo wenda kwake hakikutosha kujenga maisha. Na usiku nikikumbuka sauti yake, najiambia labda siku moja atanisamehe, lakini maneno yake bado yananifuata kama kivuli kisichoondoka nyuma yangu. Amesema usimpigie tena simu yake, amesema nisisogelee tena nyumba yake. Amesema sasa namkabidhi Mungu maisha yake, na mimi nibaki somo la jana lililopita. Amesema upendo wangu haukumfikia. Amesema mapenzi peke yake hayakutosha. Nami nabaki kuwa shahidi wa maumivu haya, nikisimulia watu yote ambayo amesema.